Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji. Karibu tuweze kuangazia ziara ya Rais Ruto upande wa Mlima Kenya. Number one, kuna intelligence information ambayo nimeweza kupewa. Nimeelezwa hivi wapenzi watazamaji. On Wednesday, President Ruto launched artificial insemination AI plant at Ahiti Ndomba Kutus, Kirinyaga. This project was launched back in 2017 by Uhuru Kenyatta and was completed by 2022. Now, the shameless thing they have done, they have removed Uhuru Kenyatta's commemorative plaque on the building. It was done last night on Tuesday. Photos attached. Nanielewa? Mpaka akanitumia picha, kanieleza kwamba photos attached, F2 is a screenshot from Dennis Itumbi back in 2017. Please, kuna flag. Sasa, ladies and gentlemen, hiyo picha ambayo mnaiona hapo ndio Uhuru Kenyatta aliweza kulaunch 2017 ianze kujengwa, akaweka pesa pale, ikaisha 2022 before William Ruto aingie mamlakani. So hiyo project Uhuru Kenyatta aliweza kuifanya akaimaliza, na alipoweza kuondoka mamlakani alikuwa amekwisha imaliza na inafanya kazi. Mnanielewa wapenzi watazamaji? So hii project Tuesday tarehe 1 mwezi wa Aprili mwaka 2025, kutokana na kwamba Rais Ruto hakuwa na project ya kwenda kuzindua upande wa Kirinyaga, aonekane kwamba yuko busy, wakaenda wakaondoa lile bango ambalo lilikuwa linaonyesha kwamba Uhuru Kenyatta launched this project. Kipindi ambapo waliondoa wakatundika la William Ruto. Sasa ikaonekana kwamba ni Rais Ruto aliweza kuzindua. I think some 2 weeks ago niliweza kueleza kwamba serikali iko desperate kutafuta vijimiradi upande wa mlima ili Rais Ruto apate vile vijimiradi atembelee upande wa mlima. Ukitaka kuamini kile ambacho nimeweza kuelezwa, angalia hapo. Rais Ruto alisema hivi: the artificial insemination for goats that we have introduced will ensure that we improve our animal breeds and enhance productivity. This will further the government's food security agenda and boost our farmers' earnings. During the commissioning of the Artificial Insemination Center Mwea, Kirinyaga County. Akabadilisha majina ndiposa msije mkajua kwamba ni Uhuru Kenyatta aliweza kuzindua mradi huo. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Sasa nina imani kwamba mnaelewa the kind of the president we are having. Hakuna kitu ambacho ameweza kukifanya kwa ground. Kitu ambacho anakifanya ni moja, anakuja kwa ground, anatafuta ile miradi ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kuzindua, anaizindua kwa mara ya pili, badala ya kuweza kufanya miradi yake ili kupiga kampeni. Anaizindua kwa mara ya pili ndiposa aweze kupiga kampeni. Ladies and gentlemen, do we have a president? Do we have a president? Ladies and gentlemen, tena nimeweza kutumiwa hivi, Good afternoon my fellow comrades. Ni mimi. Okay, nikaweza kutumiwa kutoka Chuka Technical. Good afternoon my fellow comrades. I'm just writing this information to all comrades to inform you that on Friday there are 200 students who will be attending a presidential rally which will be held at Chuka Town, and the transport to and from will be provided by the school. The 200 members should be registered through the following clubs as this and the society: Christian Union, Moses, YSN Dixon, SDA Clinton, Environmental Club, Eric, Scouts, Mr. Karani, Muslim, Madam Dennis, Madam Ding, Drama Music, This Peter. Accommodations. For information, get registered and the club and society chairperson will explain. Blessed day. You know, ladies and gentlemen, kitu ambacho nashangaa ni Rais Ruto kuweza kumobilize. You know, these are the informations I'm getting from the ground, kwamba serikali inazidi kumobilize watu wafike kwenye mikutano ya Rais Ruto. This is so shameful. Mpaka wanafunzi wa mashule, vyuo vikuu wanakuwa mobilized kwenda kumlaki Rais Ruto. This is so shameful. Alafu ukiona kitu ambacho rais anakuja kukifanya ground hakuna. Mfano, kipindi ambapo alikuwa upande wa Kirinyaga, Rais Ruto alisimama na kusema kwamba tangia serikali yake ilipoweza kuingia mamlakani, bei ya kahawa imeweza kupanda.
Mimi nataka niwaulize watu wa Kirinyaga, miaka miwili iliyopita kahawa ilikuwa inalipwa shilingi 50, shilingi 60, lakini mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu average price ya kahawa Kenya imefika 100, hata sehemu ingine wamelipa 150. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaambie, mwaka huu sasa tumesema tutawasaidia wakulima wa kahawa zaidi, mbali na kuwapatia ile mbolea ambayo inatoshana na kahawa. Na nimesema bei ya mbolea ya kahawa irudi chini pale 2500, na Cereals Board na Wizara ya Kilimo ihakikishe hakuna mkulima analipa zaidi ya 2500. Alafu vile vile tumesema kuanzia mwaka huu pia ile chemicals mnatumia kwa kilimo ya kahawa pia na hiyo serikali itawasaidia subsidy, ndio tupunguze bei, wakulima watumie madawa zaidi ili kahawa yetu iwe ya bei iwe ya hali ya juu, na tuongeze mapato ili wakulima waweze kupata pesa zaidi kwa kilimo ya kahawa. Na mimi natoa amri nikiwa hapa Kirinyaga ya kwamba watu wa cooperative pia na wao baada ya siku 5 walipe mkulima, so that mkulima akipeleka kahawa yake ikiuzwa anangojea siku 10, pesa inaingia kwa akaunti yake, anasonga na maisha yake. Hakuna maana ya kungojea kahawa tena malipo baada ya miezi 6.
Lakini vile vile Gathoni Wamuchomba ameweza kusema kwamba Rais Ruto aliwadanganya wakulima kwamba ataweka pesa za kahawa kando na hakuweka. So mambo ambayo Rais Ruto anayazungumza inaonekana kwamba ni ya ukora.
Kutudanganya maneno ya kahawa. Mimi ni mkulima wa kahawa. Ati kwa sababu aliweka pesa ya kahawa ndio kahawa iko na bei. Na anajua vizuri sana pesa ya kahawa hakuweka. Hiyo inaitwa Cherry Advance Fund ya kahawa. Alisema ni 6 billion. Akatangaza huko kwa TV 6 billion, enda uangalie archive yako. Lakini aliweka only 2.1 billion na hakuweka kwa akaunti ya wakulima. Kwa hivyo wakulima hawana access na hiyo pesa. Aliweka kwa akaunti ya Commercial Bank na akanunua treasury bonds na hiyo pesa bila kupitishiwa na bunge, bila kuambia wakulima. Alafu anakuja hapa kwa TV anawaambia nimewapatia Cherry Fund na pesa inamzalia interest kwa account special. Can you trust him? Akasema nimesaidia wakulima wa kahawa sana, nimewaiver madeni yao kama ile aliwaiver ya miwa. Yetu hata haikuwa nyingi, ilikuwa only 6 billion.
Hakuna factory hata moja inaweza kuambia aliwaiver. Hakuna. Na ile tu alitumana kule Mathira, watu walienda wakapewa pesa, malipo ilipokuja ya kahawa wakakatwa hiyo pesa. Kwa hivyo ilikuwa deni. Lakini kwa TV anasema nini? Nimeweka pesa kwa kahawa, nimewaiver madeni, nimeweka pesa kwa Cherry Fund, yani PR. Sasa mtu amezoea kusema maneno ambayo sio ya ukweli, hata akisema Rigathi aliitisha 10 billion, mtamwamini kweli? Itakuwa ngumu kumwamini. Nisamehe, lakini itakuwa ngumu.
I can conclude like this, ladies and gentlemen. Sioni mradi ambao rais aliweza kuleta eneo la Mlima Kenya. Kitu ambacho alikikujia pale ni kupiga kampeni. Sasa kama anazindua mradi ambao Uhuru Kenyatta aliweza kuzindua 2017 na ulikamilika 2022 kabla ya Rais Ruto kuchaguliwa na ukafunguliwa ukaanza kufanya kazi, President Ruto tena ameenda kuufungua kwa mara ya pili. What a shame. What a shame. So kama una expect uweza kupewa maendeleo, wapenzi watazamaji, pole. Sasa hivi kipindi cha kampeni kimeanza. And that is the reason as to why President Ruto amekuwa akipita eneo la Mlima Kenya kujaribu kuona endapo eneo la Mlima Kenya limeweza kuhama ama bado limeweza kusalia upande wake. Je, bei ya kahawa imeweza kupanda jinsi ambavyo rais anasema mahali kwingine wanapeana 100 kwa kilo ama 150? Sema nasi.